Mark kuja, Lawi, Jera, Kimondo, Pato, Daktari Helen, Lugonzo, Nyoni, Wapi Roro? Mr. Good. Shadu kuja. Matach kwanza na unajua ako na alto. Tena. Kago kuja, SDS wanajua kuimba. Petit. Nani amebaki hapo? Haya, hapa ni bass. Muthoni kuja pande hii. Ni soprano na alto. Matach kwa pande mbaya. Ndio hapo. Haya, nataka wajoiniwe na ma CCs. Silatoe kuja hapa. Susan na Rosemary. Bram na Gumo. Nyakaba pia ni SD, nyinyi ndio mko na sauti yote. Kuja. Ah. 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 Happy birthday. Ah. Haya, mko na microphones? Nani amekosekana? Ah, Nyangi. Nyangi ndio special. Kuja. Nyangi kuja hapa na Lydia. Sasa hii mtoe kwa roho. Sawa sawa. Haya wote. Dear DG, happy birthday. Happy birthday. Happy. Wonderful. May you have many, many. Makofi kwa wapi? May you have many, you have, may you have, may you have. Wonderful. Makofi kwa hao wote. Asanteni sana. Wonderful.
Ndio nani huyo?
Wonderful. DG, happy birthday. Tunakupenda sana. Thank you for being with us. Watu wangu wote wa Kariobangi South, watu wa Eastlands, watu wa Embakasi West na pia Makadara, hamjambo? Hamjambo? Tusalimiane kwa hewa jameni, hamjambo? God is good and all the time, and that's his nature. Watu ni aje? Mko fiti? Mmejibamba? Mmefurahia uwanja? I think first of all I must thank God Almighty. This is the day that the Lord has made. Tumetarajia hii siku kwa miaka mengi. Nimeona picha ambayo nilipigwa hapa 10 years ago, miaka 10 iliyopita. Ukiangalia hiyo picha huwezi jua ni mimi. Nilikuwa mbigi sana. That time I was chairman of the party called TNA na nilikuwa MP. Tukakuja na watu wa county pamoja na Mheshimiwa pamoja na MP wa hapa kuangalia ili tuone vile tunaweza support. Wakati huo sikuwa hata na matarajio ya kuwa governor wa Nairobi. But despite that we said we will support the project because tunajua ile nguvu ya sports na creative arts katika society yetu. It was God's plan, it was God's will and God's doing that we've been able to get here today to officially open the Uhuru Complex. Tupigie Mbatia makofi. Na lazima pia tuwakumbuke wale ambao walikuwa hapa awali ambao wamecontribute. All of us as leaders must remember Nyinyi wote MCAs, viongozi wote, hata kama ni viongozi wa vikundi vya mtaa, you must always remember that you stand on the shoulders of others. Hakuna maendeleo huanza hivyo tu. Kuna wale ambao walilinda hii uwanja kuanzia wakati wa Nyaga, wakati wa kina Saimo, wakati wa Yusuf. Tuwapigie hao makofi kwanza hao. Pia ni muhimu tumkumbuke na tumpigie makofi. Jana nilikuwa na yeye aliyekuwa mbunge wetu wa hapa George Theuri, Swagmaster. Ile contribution yake alifanya pande ya social hall. Na pia mbunge wetu wa sasa ambaye anaitwa aje Mark Mwenje M3, tumeongea na yeye, ameenda matanga mahali yako nje, bado amesema niwasalimie. Mmesalimika? Mnakubali salamu ya Mwenje? Leadership is partnership. Na ndio maana muambie kila mtu leadership is partnership. Kila mtu ashikilie pande yake. Uwanja huu unaonesha that we can always work together. Ile kiwanja ni ya county, hii kiwanja ni ya county. CDF wakati huo Mwenje, Theuri na Mbatia wakakubaliana, CDF ikatoa pesa ya kujenga hall na police post, waka hand over back to the county. Pande ya police post mimi naongea na regional commander Bungei atusaidie tu ili tuwe na security pande hii, alete staff wake aione iko sawa, so that we can secure these grounds in this community. So thank you so much for that spirit of partnership ambao tuliona hapa awali katika hii constituency, na pia saizi natumai ya kwamba MCAs wote wa Embakasi West, kina Shado, Roro, wewe Mbatia, yule wa Molem ako wapi? Hayuko hapa leo, ako Mombasa. Na pia MCAs wote ambao mko hapa, tafadhali, it is good for us to work together with our MPs, together with the all elected leaders, because ni Mungu ndiye aliamua nani achaguliwe kwa kiti gani. It is good to work together. Hawa wananchi walijua kwa nini walikuchagua wewe, wakachagua mbunge mwingine, wakachagua senator, wakachagua women rep, wakachagua governor. Leadership is partnership. Mimi niko na matumaini sana na uwanja huu. And I want to assure you, watu wa hapa na marafiki wangu, majirani wema, I want to assure you, hii kiwanja hatutakubali iende njia ya Toyoyo. We will not allow it to go down that route. We will maintain it. Tutaiwekea budget. In as much as we have a committee, this remains property of the county government of Nairobi. Sio ya individuals, ni ya watu wa Nairobi, na tuhakikisha tumeichunga. Tutahakikisha iko na budgetary allocation. Whatever we collect kwa wale ambao wanatoka nje wanakuja hapa, itatumia pia ku maintain, and we must have the highest standards of integrity ili pesa ya wananchi itumiwe vizuri. Jambo la pili, nimesikia mambo ya Toyoyo. I am going to go there myself. Camp Toyoyo, uwanja ni ya county. Hiyo uwanja ya county walishirikiana na mbunge wakati huo Bena, wakajenga uwanja. It has become derelict. Najua turf ni shilingi milioni 40 hivi, mimi nitaweka. Tutengeneze turf na turudishe management kwa county government, hata tukifanya kazi na committee. Because uwanja sio tu kujenga, kujenga is half the work. Kama vile mtoto sio tu kuzaa, mtoto ni kulea. Pia uwanja ni kumaintain, kuhakikisha kwa inabaki up to par. So nitazungumza na George, mbunge wenu wa Makadara, Aladwa ndugu yangu kabisa, ambaye anaenda kukuwa governor kule Vihiga. Kabla aende tumalizane mambo ya makaratasi. County government, we must manage that field. Kama saizi timu yetu AFC tunacheza hapo inter branch, but tunacheza kwa mahali ambayo it leaves a lot to be desired. So we're going to do that. Asante Mbatia, nimesikia uko na mswada, nitaangalia because we want to set up Nairobi County Stadium Management Board kumanage Dandora, kumanage hapa, kumanage Mwiki, tunaenda kumaliza Mwiki Stadium, Woodley na City Stadium. Certificate ambayo imekuwa raised inalipwa Monday, nimehakikisha inalipwa Monday hii. Contractor arudi endelee mpaka akamilishe. This Monday imeshakuwa cleared at COB, it has been cleared. Tunafanya Ziwani, Tunafanya Kiumbuini huko Kangemi, tunafanya pia Ndaragwa kule Dagoretti North. Tuko na mpango ya Calvary baadaye the next financial year, Mofa sio hii, hiyo ingine tumalizane. Pia tuko na wale walishinda Sakaja Super Cup Githurai Panpieri Grounds, hiyo tunafanya this financial, not the next, this financial year, in the next 3 months. Pia Mukuru kwa Muthoni, pia hiyo tunaweka ground kama hii. Tunaputa total of 860 million shillings kuhakikisha kuna viwanja Nairobi yote, ili watoto wetu, vijana wetu wapate pahali pa kutumia talanta yao na kuzikuza. Jambo lingine ambalo tumeamua tunafanya ni mambo ya music recording studios, studio ya wasanii. Nimeongea na Mbatia kwa hii hall tutenge nafasi kidogo, kama tupate tulete container tuweke hapa studio, studio ya wasanii, studio ya makwaya, makwaya za kanisa, makwaya za mtaa, marapa, waimbaji waje waimbe, warekodi, watolee album zao. Tunatengeneza studio in each and every constituency in Nairobi, na tayari tumeweka pesa 40 million ya revolving studio. Hiyo revolving studio by studio ambayo karibu ije na wiki 2 tutakuwa na studio hiyo Nairobi yetu. Tuko pamoja? Jambo lingine ambalo ningependa kusema, watu wangu wa Nairobi, naomba mnisikize, hata wageni waje kama wanakuja. Vile nawaomba watu wangu wa Nairobi, wale ambao hamjatoka Eastlands, tafadhali angalieni watu wa Eastlands. Watu wa Eastlands hawajui ukabila. Watu wa Eastlands hawajui kabila, wanaishi wote pamoja kama mandugu. Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba, Wakisii, Waluhya, si ndio hiyo? Na Eastlando ndio hati ya Nairobi na hati ya Kenya. That is the spirit we want in Nairobi. Nairobi hakuna mambo ya makabila, hakuna njaa ya Mluhya tofauti na ya Mkikuyu, hakuna ukosefu ya maji ya Wakamba. Kabila ni mbili Nairobi, tajiri na maskini. Lazima tubaki kama ndugu na kama dada. So mimi naomba jameni, Nairobians, be coming to Eastlands. Kujeni Jeri, kujeni Marish, kujeni Unye, kujeni Umadho, endeni Ukongo, mkumbuke Nairobi ndio hivi. Sawa sawa, na msikubali viongozi ambao watajaribu kuwatenganisha namna hiyo. Watoto wetu wanakula chakula kila siku, hakuna laini ya chakula ya watoto wa Kikuyu alafu na ingine ya watoto wa Luhya. Ni watoto wote. Tap to it hii ambayo nimevaa, si ndio hiyo? It is for all, hata wao kuna tap to it. It is for all our children. So mimi ningependa kuwashukuru, asanteni sana. Najua hizi stands, hizi ma bleachers tumezileta kwa hii function ya leo tu, lakini nitapanga mpango tuone vile tutaleta sasa viti ambao utajenga. Oscar Chief Officer, angalia mpango ya bleachers, vile tunaweza tengeneza bleachers pia hapa, ili watu wakija kuangalia game sio kusimama tu, pia waweze kupoa. Hii place it can be active every day of the week na weekend zetu, na zile timu za mtaa si mnazijua, mcheza kwake hutunzwa. So pia mwapatie preferential treatment because by the end of next year kila mtaa Nairobi itakuwa na social hall safi modern, itakuwa na studio, itakuwa na uwanja, itakuwa na basketball, netball, football mpaka rugby. That is my commitment and you have seen that commitment. Na ningependa kuambia wabunge na MCAs, ukipata kiti usiwahi kufikiria hii project na yule alikuwa mbele yangu, wacha nifanye ingine. Hakuna project ya individual Nairobi hii, hakuna project ya meya yoyote, hakuna project ya Kidero, hakuna project ya Sonko na hakuna project ya Sakaja. Project ni za watu wa Nairobi. Ukiingia hapo maliza, uanze tena project ingine na ingine, tukienda mbele, si ni sawa ama namna gani? Si mbona vijana wameingia Green Army, mnajibamba, si wanasafisha Green Army? Tumeandika vijana 3,500 Nairobi hii. Tuko na community health promoters 7,480.
Nairobi mzima. Constables tuko na ngapi, Tony? Tumeongeza 1,000. Total 1300 tumeongeza. Ndio hiyo. So Nairobi inaendelea na lazima iwork. Sawa sawa. Lazima iwork. So mjibambe, tuacha tukiendelea na hii hafla na sherehe. Hii uwanja si ya speech, ni ya mchezo. Si ndio hiyo? Na hiyo mchezo nataka tuendelee. Mungu awabariki na walumbu tov na wapenda. Asanteni sana. Nashukuru, wacha tufunge kwa maombi. Nataka msimame, mimi leo ndo nawaombea. Sawa sawa. Na hiyo yenye BJ alisema ni ukweli, hiyo boxing ingeleta shida kidogo. Unajua mimi nilikuwa part na blow. Lakini nilikuonea huruma kidogo tu. Let us pray. Dear Lord, we come before you today tukikushukuru kwa watu wa Nairobi ambao unawapenda, watu wako ambao umetupa usukani ya kuangalia hali yao na kufufua matumaini yao, wakiwemo vijana, kina mama, wazee. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunakushukuru kwa sababu umetupa uhai na umetupa nguvu na afya ya kuwa hapa leo. Tunakushukuru kwa viongozi ambao wamekuwa hapo awali, ambao wamechangia hafla ya leo kwa njia mbalimbali. Wale ambao walihakikisha uwanja umebaki kwa wananchi, wale ambao walianzisha project hii, wabunge na MCA wetu Mbatia, magavana ambao wamekuwa na sisi ambao tuko leo. Asante sana kuhakikisha tuko na rasilimali ya kutimiza kazi hii. Tunaomba wachunge vijana wetu ambao wanacheza hapa. Hapa mtu asipoteze maisha, hapa mtu asipate majeraha, hapa mtu asiumie. Tunatakasa uwanja huu, tunaifunika kwa damu yako ili iwe pahali pa kukupa sifa, uwe pahali ambapo pia wewe utafurahi ukiona vijana wetu wakikuza talanta zao. Tunaweka mipango yote ya kaunti mbele yako ili kila kitu ambacho utafanya iwe kwa nia yako na kwa nguvu yako, kwa sababu sio kwa nguvu yetu, ila ni kwa Roho wako na nguvu ambayo unatupa. Ningependa kuombea familia zote ambazo ziko hapa, watu wote ambao wanawakilisha watu wao ambao wako nyumbani na popote ambapo walipo. Unajua mahitaji ya watu wako. Kuna wale wana mahitaji ya kifedha, kuna wale wana mahitaji ya kiafya, kuna wale ambao wana wagonjwa hospitalini. Tunaomba Mungu ukutane na hao katika pali pao pa mahitaji, kwa sababu wewe ndio baba wetu. Tunakushukuru na tunasema kuanzia leo uwanja huu utakupa sifa, uwanja huu utakupa furaha. Uwanja wetu, vijana wetu ambao watacheza hapa watabarikiwa na watazidi kukua, hata sio hapa tu Uhuru, wataendelea kimataifa, wataendelea kutuwakilisha. Tunakushukuru sana na tunaomba haya yote kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. May God bless all of you. Thank you.